Wahehe wote Tanzania, shabiki wa Young Africans, nyuso za tabasamu. Sisi wenyeji tunakuja kumkaribisha huyu. Sasa tunataka tuamue wenyewe, maana sisi wenyeji wao wageni. Sasa wachagua wenyewe, tuwapige makofi ya hivi au tuwapige makofi ya hivi. Lakini mimi najua mpaka dakika 90 nitakuwa nimemlamba hata kofi moja, kwa sababu ndani ya misimu minne kachemka kuchukua pointi 3 kutoka kwangu. Sasa acha leo nimuonyeshe kwamba wanaume unavyochukua kombe lazima uchukue na pointi zako za mtani. Lakini yule kachemka kwangu mimi ndani ya misimu minne anabaki kutapatapa tu. Mwisho siku kutoka leo ngoja Simba ya mvimbia Yanga atadondosha pointi 3. Akija hapa waga na mlamba. Tena waga simlambi goli nyingi. Goli moja tu, kwa sababu yule mahabuba wangu mpenzi wangu siwezi kumlamba kofi nyingi. Kwa hiyo waga na mlamba lile kofi. Naona bado. Kwa siku ya leo mimi nimekwambia kwa safu ile ya Simba ya ushambuliaji wanamtegemea Morrison na kadi nyekundu leo. Yule beki wao yule Mailala sasa kama mvuta bangi yule ana kadi nyekundu leo. Yaani mimi na wasiwasi mechi itakayofuata ya wale Simba na kwenda kucheza huko sina Pamba sina nani. Haki ya Mungu mimi naona kuna wachezaji kama watatu wanaweza kukosekana kwenye mechi hiyo. Maana unavyokuja kweli kumkaba mtu kama Mayele, yani yule kama Kambale ukimkamata na teleza katichele. Yani mimi nimekwambia leo Manula yule nitakapomgaragaza. Na nampa onyo Manula akijaribu kudaka mipira ya Fiston Mayele, maini, bandama, figo na mvunja leo siku ya leo. Sisi wanaume tupo kamili gado na mgaragaza huyu pointi 3 naziona kweupe, mtu akunizuia mimi pale mimi sioni. Beki Onyango, beki yule Pasco akabaki ndevu, beki yule nani mwenye vinywa vinywa kama mvuta bangi yule ananizuiaje mimi na watoto wadogo wadogo, mimi akina Nkane, mimi akina Uchichi kwa ushindi, mimi na watoto akina Faridi. Mimi nimekwambia huyu Simbilisi siku ile namuonea huruma. Yani mimi na wasiwasi hata mashabiki waliokuja hawa, yani kukicha kesho ile bohari ya Muhimbili lazima ijae. Na ndio maana unakuta hata ukiangalia mashabiki tuliokuwa wengi ni Yanga, lakini wao wameshakata tamaa, wanajua kabisa leo namdondoshea pila kifulu fumbi, lazima dondoshe pointi 3 kutoka kwangu. Wako wapi? Yani unaona njaa.
Leo Simba amesema kwa watawafunga nyie goli 2. Nyie hilo kama mashabiki wa Yanga, goli 2 leo hamtoke kwa sababu wao pia ni mabingwa wa kimataifa.
Mfungaji nani kwanza? Mimi pale mfungaji mimi simuoni. Wakimtegemea yule Sako, kadi nyekundu inamuhusu. Kwa sababu unapokuja Sako mimi najua atakuja kama nguruwe yule. Sasa akitoka akija kama nguruwe analimwa kadi nyekundu. Na tumeambia kabisa TFF, tunaomba refa leo afuate sheria 17, tena ikiwezekana zifike 50 kabisa. Kwa akifikisha zile asilimia 50, mimi na uhakika kabisa kwa jinsi tulivyojiandaa kwa kikosi bora. Hivyo wewe angalia, unaweza kunilinganisha na mtu ambaye anagombea pale chini, anagombea na Mbeya City, Azamu na Mungu huku chini nafasi ya pili. Mimi tangia nina siku 400 napigwa na upepo pale juu na mvua na jua. Yani muda wote naona naomba waje nitoe, lakini hawa kumbi kumbi naona naisha kati hapa. Wakija kati hapa nitakunyanyuka juu huko napigwa na upepo naondoka chini huko huko. Kwa mpaka msimu huu unaisha. Yanga jamani wakunitoa pale mimi simuone. Yani hawa kumbi kumbi wacha endelee kukaa huko chini, hata mimi yani sasa hivi ni uamuzi wangu. Huku niko juu nichukue matofali endelee kuwadondoshea huko chini huku au la. Mimi nimekwambia wako na mimi nasema hawa Simbilisi kama wataongoza ligi hii watakaja kunitoa mimi pale juu. Yani ongoza ligi hii hata kwa sekunde 2 bwana. Mimi nafunga safari naenda kuokota upendo na rudi Iringa. Mimi nimesema pale juu kumtoa Simoni natangaza ubingwa.
Unasema unafanyaje?
Hawa Simbilisi waje mtoe mimi pale juu nikamate nafasi ya pili kama anavyokamata yeye. Haki ya Mungu mimi asubuhi naenda Mbezi nachukua gari la upendo na rudi Iringa mimi. Yani mechi hizi zilizobakia zote zikutangaza ubingwa. Haki ya Mungu mimi nasikiliza nikiwa Iringa. Yanga bingwa jamani, nina mapointi mwa yule ana mapointi ya kupepea yule. Sijui ana pointi ngapi, mwenye magoli mengi kule yani sana sana ana goli 6. Wakati Mayele ana goli 10 na ng'ombe jamani. Wao ni sisi sio level yao jamani. Wote kupiga kelele Yanga bingwa jamani. Wote kutapatapa wao kaza wakamsaidia muuza juisi kutengeneza juisi, biashara ndio imeshaishia jamani. Kituo cha Simbilisi kinachofuata wapi baba we? Kwa Mkapa. Kushiria mbali.
Kushiria mbali.
Hey.
Bana, labda ikitokea leo hii wanayanga mkapigwa moja, kwa upande wako wewe nini ambacho utajisikia ukiwa kama shabiki?
Hivyo ukiangalia movie ninazopiga mimi za Yanga afu na wale Simbilisi, unaambia mimi Simbilisi nifunge, mfungaje pale nani? Wala mtegemea mnyonga bange yule. Kushiria mbali habari yake. Sasa wewe mtu anashangilia anafanya hivi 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 hivi. Hebu nenda kamwambia askari, nenda kamwambia afande afande. Kama haja kusweka ndani yule. Hivi kunyonga bange hivi. Na wakati mimi na mtu sasa hivi kashaleta hamasa mpaka jeshini. Askari wote sasa hivi wanapiga gwaride, wanatetema kimayele mayele, wanatetema kimayele mayele. Wewe hivi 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 nyonga bange wapi na wapi? Mimi nimekwambia Simba akinifunga leo asubuhi na mapema naenda kuokota gari naenda Iringa mimi.
Simba akikufunga
Wale kwanza sasa hivi kwanza nimekosea kwanza. Hawa wale sio Simba kwa sababu mimi ninavyomjua Simba utamkuta leo yupo Mikumi, kesho kutwa utamkuta yupo Ngorongoro, kesho kutwa utamkuta yuko Selu. Jamani, huyu sasa hivi Simbilisi, si mnaona hapa hapa? Wewe muulize sasa hivi Simbilisi. Kitu kinachofuata wapi? Mama yangu utasikia anaenda kucheza na Pamba. Muulize kimataifa wapi? Kuishiria mbali huko. Kule wapo wanaume bwana, wache wanaume waendelee kucheza kule. Yeye hapa hapa.